Hello, habari guys, karibuni sana katika darasa letu la urembo pamoja na ususi. Leo nitakwenda kukufundisha jinsi ya kusuka nywele ya selfie katika staili tofauti. Hii nywele yetu ni selfie kutoka katika kampuni ya Darling namba 1 ya 350 kama inavyoonekana hapo ni nyeusi lakini chini ina rangi nyingine. Unaiona ni nywele ya selfie kutoka katika kampuni ya Darling. Sasa twende tukaangalie aina ya nywele ambayo nitakwenda kukufundisha kwa kutumia hiyo selfie yetu. Nywele yetu kwa ndani muonekano wake unafanania hivyo. Ni selfie namba 1 350 inaonekana hivyo. Sasa nywele ambayo nitakwenda kuwafundisha ni spring twist. Spring twist ndio nywele nakwenda kuwafundisha. Hatua ya kwanza utasuka vibutu vyako kama hivyo vinavyoonyesha hapo kwenye video yangu. Unaona vibutu ni vya kawaida, tumepaka nywele yetu gel. Baada ya kupaka gel tukasuka vibutu vyetu, na hiyo ni mojawapo ya nywele ya kwanza ambayo tunasuka. Kwa hiyo nywele zetu zitakwenda kuonekana na muonekano huo wa spring. Haya, baada ya kusuka nywele yako, utapaka nywele yako gel kama unapenda, kama upendi suka kibutu chako tu kawaida. Alafu utachukua sindano yako ya crochet, uta crochet kutoka upande wa kushoto kwenda kulia. Hiyo ni hatua ya kwanza. Kushoto kwenda kulia. Utaingiza nywele yako moja, ile selfie ukifungua kale kanywele kako kamoja yote unaingiza. Sisi tulitaka unene wa saizi hiyo. Baada ya hapo unakwenda kupandisha sasa kutoka chini kwenda juu. Tunaiweka mithili kama ya jumlisha ama msalaba, kwamba kulia na kushoto, alafu kutoka chini kuja juu. Zinatakiwa ziwe vipisi nne, yani vipisi viwe vinne, lakini nywele tulizotumia ni mbili. Unaona juu na chini ni mbili, alafu kuna pembeni na pembeni mbili. Sasa hii ya juu na chini, unaona ambavyo tunaifunua hapo tunakuonyesha. Utachukua kale kanywele kako utakaeka katikati hapo. Kale kamkia ka ile nywele yako utakaeka kati, katafunikwa hapo. Alafu utabaki na pembeni na pembeni. Then tutakwenda kusuka njia tatu chini, njia tatu kama tulivyosuka vile vibutu vyetu njia tatu. Unaona tunasogeza video yetu kwa karibu ili uone vizuri. Suka njia tatu yako vizuri. Unaona tunavyoanza kusuka hapo. Utasuka njia yako tatu. Kwa hiyo upande mmoja kuna pisi mbili pamoja na kile kinywele, na pande nyingine tuna pisi moja moja, ule upande wa kulia na kushoto. Kwa utasuka, unaona jinsi ambavyo tunasuka, utasuka taratibu. Then baada ya kumaliza kama njia kadhaa tu, urefu usiwe mrefu sana. Umeona hapa tumesuka macho kadhaa tu, unaona urefu wake hapo unatosha. Then ukishafika hapo utachukua zile mbili ambazo zina ile nywele yake mteja ziko upande mmoja, tutazitwist. Umeona tuna twist kwenda kulia, utatwist nywele yako, utazungusha, utazungusha kwenda kulia, na hiyo utazungusha tena, utanyonga, utanyonga upande wa kulia, zote zinaenda upande mmoja, nyonga kwenda upande wa kulia, then uta cross. Unavyo cross nywele yako ya mkono wa kushoto itakuja chini, ya mkono wa kulia itakuja juu. Umeona tunakuonyesha jinsi ya kuzikaza vizuri. Hakikisha umeikaza vizuri. Wengi wanatoka comment ya hiyo sehemu hapo kufumuka. Usipokaza patafumuka. Haya, uta cross mara ya kwanza ukiwa umekaza. Then uta cross tena mara ya pili. Alafu kale kanywele kake kaliko baki kale kancha, hakikisha unakapoteza kabisa kwa kukalambisha jeli, alafu unakaingiza katikati ya hizo nywele zako hapo. Kwa mara ya kwanza, mara ya pili, unaona? Alafu sasa tunaanza kuweka kwa kufuata zile njia za ile nywele. Hapo sasa hatukaze. Hakikisha panapofuata usikaze. Weka kulingana na njia. Unaona tunavyokuonyesha njia za nywele zile selfie zinakuwa na yale mawimbi, zile njia zake. Kwa unaenda unapachika tu zile njia. Usifanye chochote, usikaze. Ukikaza hizo spring hazitatokea. Kwa unapachika tu kulingana na zile njia jinsi zilivyo. Sehemu ambayo tunakaza ni pale unapotoka kusuka njia tatu, unakaza tu mara ya kwanza na ya pili. Panapofuata kote utakwenda tu kutwist njia zako, lakini usikaze chochote. Una twist kwa kufuatana na zile njia za nywele yako ambayo unasukia jinsi zilivyo. Kumbuka nywele hii ya spring unaweza ukasuka na selfie, passion twist ama nywele yoyote jamii ya selfie. Nywele yoyote ambayo ni jamii ya mawimbi kama selfie ndo ambayo tunatumia.
Huku mwishoni ukiona kama nywele yako imejifunga, hakikisha unainyoosha, ama ukiona unasuka mahali kwa kutana kuna kifundo, usisuke na kifundo chake. Nyoosha alafu ndo usuke, utapata matokeo mazuri. Nywele yetu tunaenda nayo mpaka mwisho na hatuna mahali ambako tunaweka lock. Hii nywele haifungwi jamani na haifumuki. Unaona jinsi ambavyo tunaenda nayo, hufungi na haifumuki. Na tunapomaliza kusuka, hata mteja akisema anataka kukata, una uwezo wa kukata staili yoyote vile. Unakata urefu ambao unautaka, kama ni bobu au apunguze urefu, atoe hiyo sehemu ya rangi, anaweza kukata, na unapokata haifumuki. Unaona jinsi ambavyo tumemaliza kusuka. Unaona nywele yetu jinsi ilivyo. Unaona hizo spring zilivyojitengeneza. Spring ni tofauti na kutwist jamani. Kutwist kwa kawaida, ukitwist hii nywele kawaida ukiwa unakaza, inanyooka, inakuwa ya kawaida na sio spring. Lakini hapa unaona tumesuka spring yetu. Kwa hiyo jinsi ya kutengeneza hizo spring kikubwa ni kufuata njia. Twende tukaone ya pili. Unaona vyovyote vile unaweza ukaanza, unaweza ukaanzia na hiyo ya kulia na kushoto au ukaanzia ya chini kwenda juu, lakini mradi huo umefanya hizo njia zote mbili. Iwepo nywele ambayo imetoka upande wa kushoto kwenda kulia na iwepo ambayo imetoka chini kwenda juu. Hiyo ni ya kushoto na kulia, umeiona? Then sasa tutaenda kuweka ya kutoka chini au juu kwenda chini. Mradi ziwe mbili hapo. Unaona hapo, hiyo ni nywele yetu, tumeona hapo ni ngapi? Sasa kuna wale ambao unasema nikitaka ndefu nitafanyeje? Kama ukitaka ndefu unavuta upande mmoja, halafu hapo tunaweka mbili. Sasa hiyo si moja, unaongeza ya pili ili upate unene kama huu wa hizi nywele za chini. Ukivuta hivyo upande mmoja zinakuwa ndefu. Kwa hiyo utatumia, baada ya kutumia nywele mbili kama sisi ambavyo tumetumia hapo, utatumia nywele nne. Upande huu utaweka mbili na kutoka chini kwenda juu pia utaweka mbili. Hapo ndo utapata ndefu kama utatumia nywele aina ya jamii ya selfie. Lakini kama utatumia passion twist, ziko passion twist ndefu. Unaona urefu unakuwa unaongezeka ukifanya hivyo, hapo urefu unakuwa unaongezeka. Lakini sisi leo somo letu tunasuka tu hizi ambazo ni fupi tu, ufupi wa kawaida, kwa tunaikunja kati kama hapo ambavyo tumekunja. Tutakwenda sasa kuingiza hiyo ya pili ambayo inafuata. Unaona, sorry kidogo hapo tulikosea, ikawa imewekwa kama ile ya kwanza. Yenyewe sahihi inatakiwa iende kutoka chini kuja juu. Unaona ile ya kwanza tulitaka kuingiza hapo ziwe mbili, kwa msusi akagundua kwamba amekosea akaiweka, inatakiwa ikae hivyo kwa sababu ya kwanza ilikaa kulia na kushoto. Hiyo ndio njia sahihi, na hii ya pili inatakiwa ikae hivyo. Alafu unachukua nywele yake, unaona hiyo nywele ambayo imebaki unaiweka katikati. Tunachukua nywele yetu hiyo ya katikati, hiyo ya iliyotoka chini kwenda juu, na nywele yetu hiyo ya mteja wako ndio utaibana kwenye hizo. Then unaanza kusuka. Kwa hiyo huyu ya kulia na kushoto zitabaki moja moja. Unaona video inavyoonyesha, ya kulia na kushoto zitabaki moja moja, zile mbili ndo zitaenda pamoja na nywele yake. Utaanza kusuka na unasuka njia tatu chini. Utasuka njia tatu kwa urefu kidogo tu, sio usiende mbali sana, ni kipande kadogo tu ambacho unasuka, then utaanza kutwist. Usisahau unavyoanza kutwist, una twist mara ya kwanza, mara ya pili ukiwa umekaza. Hapo tunaandaa nywele ketu hapo, unakaona kwa nywele za mteja wetu. Hii nywele ilikuwa ni natural, kwa hiyo ni ngumu sana kupotelea bila kuweka gel. Kwa hiyo tunaweka gel then tunachanganya na hizo nywele mbili. Unaona tunavyoingiza katikati ya hizo nywele. Alafu utakwenda kuinyonga kwenda upande wa kulia. Unaona tunavyonyonga nywele yetu, nyonga, nyonga kwenda upande wa kulia na upande huu pia unanyonga. Then tunaanza kutwist mara ya kwanza, mara ya pili. Ya kwanza, ya pili, hiyo tumekaza. Ya kwanza na ya pili unakaza. Baada ya hapo unaanza sasa kupachika kufuatana na zile njia, usikaze. Hapa tunapachika kufuatana na zile njia. Regeza mkono kabisa, usikaze. Fuata tu zile njia za ile nywele yako, unakuwa unasuka moja kwa moja. Utaenda na njia hiyo mpaka utakapomaliza nywele yako. Hii nywele ni rahisi kama utafuata sheria zake. Ni rahisi sana kusuka nywele na ni nzuri, inapendeza na inavutia. Mteja akimaliza hapo au mrembo wako ambao umemsuka anakuwa na muonekano mzuri tena wa kijanja kabisa.
Ni nywele ambayo wadada wengi sasa hivi wanaipenda, ni nywele ambayo iko sokoni, ni nywele ambayo inasukwa sana. Kwa kama wewe ni mtu wa saluni, pengine ulikuwa unatamani sana kujua kusuka hii nywele, I hope video yangu itakuwa imekusaidia. Au labda wewe pia ni mtu ambaye uko nyumbani, mdada ulitamani sana kupata mafunzo lakini hujapata nafasi ya kufika darasani kwetu. Sisi tuna chuo chetu kiko Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Tunatoa haya mafunzo yote ambayo tunayafundisha hapa. Kwa hiyo kwa yule ambaye atafanikiwa kufika, unaweza kuwasiliana na sisi. Tunapatikana Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Tunatoa mafunzo yote ya ususi, mambo ya urembo, makeup, kila kitu, kupamba maharusi. Ada yake ni shilingi 300,000, muda wa mafunzo ni miezi 3. Namba za simu ambazo unaweza kutupata ni 0673 23 23 39, 0673 23 23 39. Hiyo ndio namba yetu ya simu ambao unaweza ukatupata ukatuuliza maswali yako au ukafahamu utaratibu wote wa kufika chuoni kwetu. Tunapatikana Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Tunatoa mafunzo yote ya ususi. Hivi unavyoviona hapa utavipata darasani. Lakini kama hujafanikiwa kufika, sisi hatuna darasa la online jamani. Online yetu tutakufundisha hapa YouTube bure. Wewe njoo uangalie, njoo ujifunze, tuma komenti yako tuambie, jamani, sijaelewa sehemu fulani au kuna kitu fulani nahitaji kufundishwa, tutaleta somo hapa. Kwa tutakufundisha kupitia YouTube kwa wewe ambaye hujapata nafasi pengine ya kuweza kufika chuoni kwetu, ulitamani kujifunza ama uko mbali au ni mtu ambaye uko saluni unafanya kazi yako, lakini kuna baadhi ya vitu unataka kujiongezea kama hivi, tutakwenda kusaidiana kupitia video zetu hapa. Lakini pia msisite kucomment chochote kile ambacho utahitaji. Sisi tunafundisha kulingana na system yetu, lakini pengine kuna kitu wewe uko saluni ama uko nyumbani ulitamani ukikifahamu kinakupa changamoto. Please tuambie hapo kwenye comment, jamani, mimi kitu fulani kitu fulani ningeomba mlete darasa ili ninufaike, kinanisumbua, niko ofisini lakini napata nacho shida. Au labda mimi niko nyumbani nilitamani kukijua kitu fulani, sisi tutakileta hapa kwa ajili yako. Ukifanikiwa kufika ofisini kwetu pia itakuwa ni nzuri zaidi. Kama nilivyowaambia, tunapatikana Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Mafunzo haya yote mnayatoa, tunatoa mafunzo yetu kwa upendo kabisa. Mafunzo yetu tunatoa kwa upendo na uzoefu tunao wa hali ya juu kabisa. Tutakufundisha, utatoka umeelewa na umejua kila kitu ambacho kinahusiana na masuala ya urembo. Haya, hiyo nywele yetu tunaosuka hapo ni nywele ya tatu. Hiyo ni nywele ya tatu tunakwenda kusuka. Kama ukuelewa kwenye ile ya kwanza, ya pili, hii ya tatu inakwenda kukuonyesha vizuri kabisa. Unaona jinsi ambavyo inasukwa. Kama nilivyotoka kuambia, hii nywele ni nzuri sana na inapendeza. Angalia video yetu kwa umakini, fanya practical, suka taratibu. Utakuja kunipa feedback nzuri kuhusiana na hii nywele. Kumbuka nywele yetu ambayo tumesuka leo ni spring twist. Inaitwa spring twist. Nywele ambayo tumetumia ni selfie. Unaweza ukatumia selfie, passion twist ama nywele yoyote ambayo ina jamii ya kufanania na selfie unaweza ukatumia. Unaona jinsi ambavyo tunasuka nywele yetu. Kama ni mgeni kwenye chaneli yetu, usisahau jamani kusubscribe, hakikisha umesubscribe kwenye chaneli yetu, lakini pia umeweka button yako notification iwe on ili tukiweka video zetu zikufikie kwa urahisi kabisa. Pia usisahau kushare na wengine kama sisi ambavyo tunavyotoa ujuzi huu hapa bure, na wengine pia wakapate kuona kupitia wewe. Share ili mtu mwingine ajifunze kupitia video yetu. Kwa karibuni sana, mimi nawapenda. Leo niliwaandalia somo letu hilo, jinsi ya kusuka spring twist kwa kutumia nywele ya selfie. Namba tuliyotumia, namba ya nywele yetu tumetumia namba 1 350 na tulitumia pakti mbili za selfie. Yes, na baada ya kumaliza kusuka hapo mbele tutakwenda kuona hiyo video yetu, mrembo wetu baada ya kumaliza anaonekanaje. Kwa hiyo hilo ndio somo ambalo nilikuwa nimeandalia leo, jinsi ya kusuka spring twist. Hiyo ni nywele yetu ya mwisho. Tutakwenda kuziangalia nywele zetu baada ya kumaliza kusuka, then tutakwenda kuona video ya kichwa kizima baada ya kumaliza nywele zake zilikuwa zimekaaje. Unaona hapo ni baada ya kumaliza. Sasa hizo ambazo tulikuwa tunasuka, unaona jinsi ambavyo zinaonekana, unaona jinsi ambavyo zinapendeza. Hiyo ndio spring twist na tulitumia nywele ya passion twist. Kitu ambacho nitafundisha leo ni spring twist na nywele ambayo tulikwenda kutumia ni selfie. Unaona jinsi ambavyo inaonekana, unaona jinsi ambavyo iko nzuri. Sasa twende tukaone video baada ya kumaliza kichwa kizima alikuwa akionekanaje mrembo wetu.
Yes, na huo ndio ukawa muonekano wa mwisho baada ya kumaliza kusuka nywele zake. Alikuwa anaonekana hivyo, alipendeza vizuri. Hiyo ndiyo spring twist tumesuka na nywele ya passion twist. Jamani, nywele nzuri, comfortable, haina joto wala haigasi, ni nywele ambayo iko simple sana. Unaweza ukaachia ama ukabana style yote ambayo unapenda wewe, au ukasuka size ambayo unaipenda wewe. Kila mtu anasuka vile anavyopenda. Tukutane somo linalokuja. Mimi niseme nawapenda sana, kwaherini.